Okay guys, you are listening me now. So nipo na mamangu hapa. Unajua nini? Kuna mambo mengi. Du. Uko na nani hapo? Oh, hiyo inakodoa. Mimi niko na bi mkubwa hapa. Sasa na wewe kama ndio hivyo unavyokaa hivyo, du. Ndugu yangu pole sana bana. Mimi nishazoea kukaa na bi mkubwa hapa.
Maji.
So sina maneno mengi sana, nilikuwa nawasalimia. Unamwona Mama Tina hapa? Unamwona? Unamwona Mama Tina? Umemuona Mama Tina? Kwa hiyo wewe uko na nani hapo nyumbani? Eh? Uko na nani nyumbani? Ha, mama yangu. Kumbe yule jamaa alipiga. Oh, ya. Ha, nimekumbuka nani ameangalia jana pigana na Dullah Mbabe. Dullah Mbabe jana kapigwa kadondeshwa huko mtoto wa watu. Da, kalala nyumbani kamtuma mke wake vipodozi ajipodoe ule uso mzima ule. Jamani Mungu wangu, wanaume wanaong'ang'ana kupigana. Du, hadi naonea huruma. Mbaba watu jana kapigwa, ilo uso limemtoka, ilo limekuwa likubwa. Hapo alipo ameogopa kutoka nje wiki nzima. Jana nimeenda kwake Buguruni. Nakwambia, acha waandishi wa habari si akakata simu moja. Kilichotokea ndugu yangu. Haya, mimi nakuachia. Kama hujaangalia jana, hebu angalia YouTube. Angalia YouTube. Unaweza wewe. Mungu wangu, hivi ile picha ya Bongo imeshatoka ya wale wakaka wa Arusha? Du, shoga yangu. Acha tu. Ngoja nikwambie sasa. Jamaa jana yule Mkongo yule kaogopesha yule. Watanzania nyie msijaribu jamani, nyie Watanzania nyie ambao hamsikii nyie. Mimi nawaambiaga kila siku mambo ya kupigana na watu msiowaweza. Mnapigwa mnapigwa mpaka basi. He, kama hujaangalia kashuhudie. Jana jamaa mwenyewe kapigwa YouTube hadi kaogopa, nadhani yeye mwenyewe. Nadhani atapigana tena. Lile jina la Dullah Mbabe limeisha sasa hivi, amemwambia sasa hivi ni bondia kutoka Chamazi tena, hamna cha Dullah Mbabe wala ndugu yake na Dullah Mbabe. Unajua hilo? Okay. Sijui. Kuna kajamaa kamoja kako hapa nakwambia, akataki hata neno. Mimi nakumbuka enzi zangu. Sina kingine, ndio nilikuwa na wasalimu, ila nawaambia tu nyie wanaume wa Bongo nyie, hebu mwache kuwa mnapigana pigana ovyo, wengine hawapigiki. Jamaa naenda kupigana na wabongo, Wakongo nyie mnavyowajuaga ambavyo walivyo na madawa, madawa mpaka kwenye uchogo. Kwa hiyo nyie, nawaacha bye.